Ponya nyomi yum kanya kwiga chomyeng'ung.
Kaponya nyomi yum kanya kwiga chomyeng'ung.
Kaponya nyomi yum kanya kwiga chomyeng'ung.
Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, upende kusikia maombi yetu. Utubariki Baba mwema, na bariki pia na senta hii. Bariki vyote ambavyo viko hapa, wanyama pamoja na mimea, na watumishi wako ambao wanafanya hapa, kubali kuwabariki. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako ututie moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 na mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na dunia ilikuwa tupu na ukiwa, na Roho wa Mungu ilikuwa juu ya vitu vyote. Nataka niwaambie, kwa hii dunia kitu ambacho kinaanza vizuri ni chenye Mungu yuko. Hapo mwanzo kulikuwa na Mungu. Na Biblia inasema bila Mungu, unajua unaweza anza na Mungu ama unaweza kuwa bila na Mungu. Kabla Mungu hajakuwa, dunia kitu cha kwanza ilikuwa haina mpangilio. Chochote ambacho Mungu hayuko, hakuna mpangilio. Maisha ya kila mtu bila Mungu hakuna mpangilio. Kitu cha pili, hakuna maisha. Mamiso bon pali ambapo hakuna Mungu. Hata kila mpango ambaye tunafanya bila Mungu kuhusisha, hakuna mpango, hakuna maisha, hakuna mwangaza na hakuna chochote bila Mungu. Hapa kwa hii center kila kitu ilianza na Mungu. Kabla ya senta hii kulikuwa na Mungu. Kabla ya maisha ya mtu ni vizuri Mungu awe. Kwa nini ni ya maana kuwa na Mungu? Kitu cha kwanza, Mungu ana uwezo. Tinye uwezo tororot. Yeye ana uwezo wa kutusaidia. Yeye ana uwezo ya kupeana maisha. Yeye ana uwezo wa kutufanikisha. Kila siku kabla hatujaamka tuseme hapo mwanzo Mungu. Kabla sijaanza siku ya leo, Mungu naomba uniongoze kwa mipango yote Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo. Kitu cha pili, hapo mwanzo Mungu ni kwa sababu Mungu ana mpango. Na Mungu akiwa na mpango, mpango yake ni lazima itatimia. Mpango wa Mungu ni lazima itatimia. Hapo mwanzo Mungu, kwa sababu Mungu ana ahadi na ahadi zake hazivunjiki milele. Hapo mwanzo kuna Mungu, kwa sababu Mungu ni mponyaji na Mungu ni msaada wa kila jambo. Kazi ya ukulima, kazi ya ufugaji, tunahitaji Mungu. Na Mungu akiwa, kuna uwezo, kuna mpango, kuna ahadi na kuna kufanikiwa. Penye Mungu yuko, vitu vitafanikiwa. Niliwaambia bila Mungu hakuna mpango, bila Mungu hakuna maisha, bila Mungu hakuna mwangaza. Kwa maisha ya kila mmoja wenu, naomba weka Mungu mbele, na Mungu akiwa, tutafanikiwa. Tunaombea senta hii, Mungu aipanue, na kila mmoja wenu kwa maisha yenu, wacha tuanze na Mungu kila jambo, na Mungu wa amani awabariki. Na hata wakati mnakaa na kupanga, tutangulize Mungu, na mjue kila kitu hapa ni cha Mungu, na Mungu akibariki itaongezeka. Fanya kazi ya hapa kama unafanyia Mungu, na Mungu atakubariki. Hata kama mwanadamu haoni, Mungu anaona kwa namna ya kipekee, atakubariki na atakufunulia njia. Mungu wa amani awabariki, na asanteni sana kwa kutukaribisha. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, Bariki watumishi wako ambao tumekutana na wao. Bariki pia na senta hii. Panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao. Wabariki shambani na nyumbani na uongoze kwa kila jambo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.